Jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapoenda kusikia neno la Mungu. Na neno linalotuongoza kwa siku ya leo tunapoanza maandalizi ya mavuno linapatikana katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, neno ambalo tumezoea kulisoma nyakati zote. Mwanzo sura ya 4, tutaanza mstari wa 3 na hata ule wa 5. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hata ule wa 5, nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu tena aliyenipa nafasi ya kusimama katika madhabahu yako hii ya Kipunguni B. Nilikotoka wanawasalimieni sana. Kama mchungaji alivyotutambulisha, nimeambatana na my wife. My wife wangu. Yeah, my wife wangu. My wife wangu, hebu simama kwanza ni kutontone.
Nimesikia mambo mengi, yani tangu nimeondoka nimesikia mambo mengi mchungaji anaongea hapa, nikiwa nasikia moyo wangu unaugua. Sawa, tumejenga mwanzo tukabomoa, sasa tunatakiwa kujenga tena, si ndio wapendwa? Nakumbuka nilikuwa nachangisha hela kule Dodoma naleta huku ili tumalize kanisa, lakini nashangaa bado tunaendelea kujenga hatumalizi. Kule Dodoma nilipo ni mzee wa kanisa pia. Tumejenga kanisa na tarehe 31 tunaingia hilo kanisa na ni kubwa kuliko hili. Sasa baba mchungaji, kwa ruhusa yako naomba tubatilishe mpango wa kutafuta mdhamini wa kutudhamini kule alafu sijui alafu wapi huko.
Kokote.
Wadhamini ni sisi wenyewe, si ndio? Yaani tunapodhaminiwa ina maana tunakuwa na mkopo mgongoni kwetu, si ndio? Sasa tusikope kwa Mungu wapendwa. Sawa? Sisi hela tunazo sisi wenyewe.
Anzisha.
Sawa wapendwa? Ile milioni 1 ambayo mchungaji amesema, naomba tusilaze kiporo. Tukipiga hesabu ikawa haijatosha milioni 1, naomba mnipe. Maana najua ninavyomtolea Mungu anazidi kunibariki, si ndio wapendwa? Ile deficit ile naomba isilale kiporo, tulale tumeimaliza. Sawa eh? Sawa pendwa. Sasa moyo huo huo, spirit hiyo hiyo ambayo nimeianzisha mimi, naomba ile milioni 60 nitakuja baada ya mwezi nione tumefanya. Yaani wapatikane basi watu 60. Kila mtu ajitolee milioni 1 moja. Naomba na mimi mniweke kwenye listi. Sawa pendwa.
Asante sana, asante sana. Yaani
Basi baba mchungaji, kwa uchungu my wife alionao, tunaidi 500,000.
asante sana. Yaani hiyo 500,000 ni ya familia, alafu ile milioni 1 ya mama.
Tutailipa wiki ijayo. Yes. Yeah. Yeah, mama.
Asante sana, makofi kwa Yesu. Na mama, mimi lile neno lako wewe litunze, wale watu utaniinulia tu, yaani wale watu wale mimi utaniinulia, nasubiria ile siku ifike.
Amen.
Bwana asifiwe. Sawa, karibu kwa neno.
Sasa nianzie wapi? Umenichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni nyakati na majira ya kujiandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ya mavuno. Ninakumbuka miaka iliyopita nilikuwa nahubiri hapa, nafundisha juu ya sadaka ya mavuno kwenye jumuiya na hapa madhabahuni. Kwenye kutoa hapa sina shida. Ninajua tunamtolea Mungu katika roho na kweli.
Ninajua mavuno ya mwaka huu yatakuwa tofauti kabisa, lakini inawezekana tumeendelea kutoa sadaka zetu za mavuno. Kuna kitu ambacho nataka tushirikiane leo tukiangalie, ambacho nimekuwa nikikitafakari. Neno tulilosoma, nimekuja na kichwa cha somo kinachosema unapojiandaa kutoa sadaka ya mavuno, unapojiandaa kutoa sadaka ya mavuno, jipange kufuatilia matokeo ya utoaji wako. Nimeeleweka eh? Unapotoa sadaka ya mavuno, unajipanga kuitoa kuliko unajipanga. Tulifundishwa mwaka uliopita na mwinjilisti akatuambia tujipange, tujiandae kumtolea Mungu sadaka ya mavuno. Lakini unapojipanga, unapojiandaa, jipange kufuatilia matokeo ya sadaka yako utakayoitoa madhabahuni kwa Bwana. Watu wengi tumetoa sadaka nyingi tu, lakini matokeo yake ni yapi? Tunafuatilia matokeo. Suleimani akaenda mlima wa Gibeon, akatoa sadaka nyingi, akachinja maelfu ya ng'ombe. Hakuangalia matokeo, akaondoka akaenda nyumbani. Kwa vile alikuwa ni mtoto wa Daudi, rafiki yake Mungu, Mungu akatazama kwenye sadaka za Suleimani, akaona hakuna ajenda kufuatilia matokeo. Mungu akamjia kwenye usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Sema utakalo nitakufanyia. Sadaka za Suleimani ziliinua Mungu kutoka kwenye kiti cha enzi, akashuka kuja kuangalia huyu aliyetoa sadaka hizi nyingi alikuwa na kusudi gani? Mbona hana ajenda? Ajenda yetu iwe ni kigezo cha kuhakikisha kwamba tunamtolea sadaka. Lazima upange kitu kilichonona unachokipenda zaidi katika maisha yako ndicho cha kuweza kumuinua Mungu kwenye kiti chake, kushuka kuangalia Kamugisha ametoa, lakini mbona hana ajenda? Mimi wanapenda kutoa mifano ya Kihaya. Sisi kwetu Wahaya, msiwaone wanavaa suti humu ndani, wanapenda wali, wali tunaita omuchere. Omuchere kwetu wali ulikuwa unaliwa mara mbili kwa mwaka, sikukuu ya Krismasi na Pasaka. Sasa ikitokea nyumbani kwenu wakapika wali siku za kawaida hivi, wewe ni mfalme. Wahaya wanacheka. Kwanza siku hiyo lazima uoge. Alafu wali ulikuwa unaliwa jioni, maana mchana si watu wanatembelea wasije wakadoea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kilicho kinaniuzi vingine ni vingine. Hata ukitaka kulala usingizi ukikujia, wakati tunalia sisi chini, wanatandika pale kwenye, unalala omwiliro, yani sehemu ya kulia, ili wakitaka kula watakuamsha tu. Bwana Yesu asifiwe. Watakuamsha, lazima wakuamshe. Ubwabwa, wali. Wahaya walipoona wali huu umeanza kuwa na umaarufu, wakaugeuza jina wakaita ekibuza magezi. Yaani kila mtu akiona wali akili yake inakuwa mwaru. Kibuza magezi na maana ni chakula kinachoondoa akili kwa mwanadamu. Kwa hiyo kilichokuwa kinaniuzi, wakipika wali jioni, alafu ikifika saa 3 baada ya kula, mama anasema ngoja kwanza nikatandike. Sasa nilikuwa namchukia sana mama. Kwa nini tusile kwanza ukatandika baadaye? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha thamani Wahaya kwao kibuza magezi ni chakula ambacho ni muhimu sana katika maisha yao. Siku hizi wanapika tu kila siku, lakini zamani tulikuwa tunakula mara mbili. Wakila unapika jioni, alafu sisi waga wapiki wali ukichambuka, lazima hiyo mabonge. Ukiamka asubuhi unakatiwa jani la mgomba, unawekea kwenye bonge, unaenda nalo shuleni, unatafuna punje moja baada ya nyingine. Wahaya mpo? Yes. Kuna mahali naenda, twende pamoja. Alafu ukikutana na mtu njiani unaenda shuleni, kila punje kwenzi. Halo? Chakula cha thamani kinachofuta akili za mwanadamu kinaitwa kibuza magezi.
Unapoandaa sadaka yako wewe, unaandaa kibuza magezi au unaandaa sadaka yoyote? Lazima uandae kila ambacho unaona hata akili yako haikubali, hata akili yako haitelezi. Unapojiandaa kuja madhabahuni kwa Bwana, unabeba kibuza magezi chako ambacho unajua hata mchungaji hawezi kuamini, hata kanisa haliwezi kuamini, hata mke wako nyumbani hawezi kuamini, kwa sababu umebeba kila ambacho kinaleta utukufu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wahaya siku ya kupika wali, baba haendi kilabuni, anasubiri wali. Kwa nini sisi tusiandae sadaka ambaye mavuno ukiileta madhabahuni kwa Bwana, kila mtu aseme sasa hatuendi matembezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Unasema wewe kibuza magezi nini? Bwana apewe sifa. Mwambie andae kibuza magezi. Mwambie ndugu yangu andaa kibuza magezi, ili sadaka yako ikapoteza akili za dunia hii, ikapoteza akili za dunia hii, wala roho za kujidanganya, roho za kuona vitu vingine ni vizuri kuliko Mungu, roho za kuona dunia ni nzuri kwa Mungu, ikapoteza hiyo akili, ikakuelekeza akili yako madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu tuliosoma, Kaini na Abili, nyumbani kwao walipika wali, ubwabwa, kibuza magezi. Lakini Kaini tumesoma, nimesoma kisha tutasoma sema hivi, unapojiandaa kumtolea Mungu sadaka yako mavuno, jipange kufuatilia matokeo ya sadaka yako. Ukimwangalia Kaini, neno la Mungu limeanza, hatimaye Kaini akamtolea Mungu mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Ukija mstari unaofuata nasema Abili, waliweka kituo pale. Abili naye akatoa wanyama, mifugo ya wanyama na sehemu zilizonona. Sasa mwinjilisti Jumapili iliyopita alitufundisha juu ya kujiandaa kumtolea Mungu sadaka ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hao watu hawa, Kaini, Biblia inasema hatimaye akaja akamtolea Mungu sadaka ya mavuno ya mazao ya ardhi. Hakuchambua kulingana na ilivyoandikwa. Yaani alibeba mazao anayolima akayaleta madhabahuni kwa Bwana. Sasa angalia mtu aliyejiandaa. Abili, mstari wa 4 pale, naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Ukimwangalia huyo mtu alijiandaa. Kwanza alikuwa na mifugo mingi, akaingia zizini, akachambua wale wazaliwa wa kwanza akawatenga. Sio kwamba wakiingia kizizini wanakuwa wazaliwa wa kwanza wanakaa peke yao. Kila mnyama anakaa peke yake kulingana na sehemu aliyoipata alipoingia mle ndani. Lakini huyu alileta wazaliwa wa kwanza, na maana aliwachambua. Lakini hakuishia pale, akachambua vilivyonona. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo akavileta madhabahuni kwa Bwana. Sasa sisi tunajiandaa kumtolea sadaka Bwana, sadaka ya mavuno. Umejiandaaje? Au unatoa kama Kaini hatimaye? Neno hatimaye ni kitangulizi cha jambo la ovyo lisilofaa lililotangulia kwanza, lakini sasa limekuja jambo jema. Nimetolea asubuhi kwa mfano, unasema tumepita kipindi cha ukame, hatimaye mvua imenyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumekaa siku nyingi hatujamuona mzee Kamugisha, hatimaye leo katujia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatimaye inaondoa kadhia ya nyuma, Ina maana ukiona umeanza Biblia, kila neno lina maana yake. Ukiona hapa ameanza na hatimaye Kaini, it means Kaini alikuwa ni mbishi wa kumtolea sadaka. Alipobana system ya utoaji wa Mungu, aliamua kubeba mazao yote kuleta madhabahuni kwa Bwana. Hakujiandaa. Sikiliza, Mungu unapokuja na sadaka yako madhabahuni kwa Bwana, Mungu hana njaa, wala angalii fedha zako, wala angalii mamilioni yako. Anaangalia wewe uliyeleta sadaka yako, umebeba nini katika moyo wako? Moyo wako umekunjuka kiasi gani? Una makunyanzi. Sikiza hapa, mchungaji akawa anahimiza watu waimbe, akawa anahimiza watu washangilie, lakini watu wengine, mwingine ameangalia hivi, hana mwangalia mzee Kamugisha, mbona siku hizi hajawahi kuwa mfupi, bado anaendelea kuwa mrefu. Yaani mawazo yake tu yako barabara, hasikilizi kitu, hata ukiamba acheki, hacheki. Ukimwangalia sura utafikiri anajiandaa kupiga chafya, yuko. Hapa ni kanisani, umekuja kumwabudu Bwana. Hapa ni kanisani, umekuja kumuinua Bwana. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kumpigia makofi Bwana. Ni wakati na majira ya kumshangilia Bwana katika madhabahu yake, katika huduma yake, ndiyo sehemu ya kuinua Bwana. Huko nyumbani hata kama umekutukana, huko nyumbani hata kama umepigwa, huko nyumbani hata kama umesema vibaya, unapokuja madhabahuni kwa Bwana ni wakati wa kumshangilia, kwa sababu hapa hakuna mkubwa. Hata rais akija mahali hapa, nikisema simama atasimama, nikisema kaa atakaa. Mahali pa Baba kila roho zinapiga magoti mbele za Bwana. Hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya kujikweza, hiyo roho ya madhaifu inabidi waiache mahali hapa, kwa sababu madhabahu ya Bwana ni madhabahu ya kutuinua. Haleluya! Yes. Ukiandaa sadaka ya Bwana na nunu nunu wa mnuniani, utakachokileta kitakuwa kimenuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona huyu Kaini hakujiandaa. Ndio maana Mungu alipoandaa katika moyo wake, akaona moyo wa Kaini umekunjamana, hakumtakabali. Sikia neno linasema hivi. Inasema hivi, Bwana akamtakabali Abili na sadaka zake. Hajasema Bwana akazitakabali sadaka za Abili na Abili. Amesema Bwana akamtakabali Abili na sadaka zake. Kwa hiyo nini nataka kusema nini? Mungu anaanza kukuangalia wewe. Moyo wako unamwangaliaje Mungu? Umebeba nini? Wenzako waliokaa nao unaonaje? Mungu ni mwaminifu, aliona kilichoko ndani ya Kaini, ndio maana akamtakabali, kwa sababu alileta kakitanduga huko haki haya. Yaani kwa vyovyote vile, mradi kuna watu wengine ambao hawajapanga kutoa sadaka, lakini kwa sababu kutoka KKKT, akiamka huyu na wewe uamke, anakuja, unakuta akifika mahali hapa ndio anatoa sadaka mfukoni, anatoa. Huo ni mchango wa kitchen party, wala sio sadaka. Sadaka inasemewa neno, sadaka inafanya maandalizi. Ndio maana Kaini Mungu alimtakabali kwa sababu alifanya maandalizi ya sadaka yake. Ndio maana unaona anachambua, naanza na wazaliwa wa kwanza, akimaliza wazao wa kwanza anaangalia walionona, ndio anaamua kuja madhabahuni kwa Bwana. Lakini Kaini alipobanwa, akaenda shambani, akachukua ming'oko, akachukua masarule, akachukua mikwara, akachukua, yaani akaleta kila alichokiona, akaleta kwa Bwana. Mungu akasema no, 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 sikiliza, siwezi kukutakabali kwa sababu umekuja kwa kinyongo, wala kufanya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 8, no, Wakorintho wa pili sura ya 8, sorry. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao, walijitoa nafsi zao, walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Kwa hiyo unapojiandaa kuleta sadaka zako za mavuno madhabahuni kwa Bwana, usije kwa sababu ya kumpendezesha mchungaji, usije kwa sababu ya kumpendezesha katibu, usije kwa sababu ya kuonyesha kwamba mtaani kwenu wewe unatoa sana.
Unakuja kumtolea Mungu aliyekuumba kwa sababu anakujua. Ulete ukiwa na kicho kikuu mbele za Bwana. Hiyo ndio sadaka itakayopokelewa madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukiendelea kusoma ile Wakorintho wa pili sura 8 mstari 11. Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari kutimiza kwa kadri ya ulivyo navyo. Halo, kwa kadri ulivyo navyo. Mstari wa 12 nasema, maana kama nia ipo, ukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapongeze ndugu zangu, mabwana harusi watarajiwa, Watarajiwa, Yesu. Mmechagua fungu jema. Mavuno ya mwaka huu yatakuwa ni mema maishani mwenu katika jina la Yesu. Kwa sababu nyie mmeanza kujitoa nyinyi kwenye nafsi kwa Bwana ili mavuno yenu yafuate nyuma. Lakini zile nyingine anza kumsihi Mungu za nyuma, zile za nyuma. Anza kumsihi Mungu aziweke kwenye hesabu yenu mtakapoingia katika malango yake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuzingatia unapojiandaa kutoa sadaka. Fahamu kwamba utoaji wa sadaka mavuno hutegemea kile ulichokitabikia kwa Bwana. Kutoka sura 23 mstari wa 16 ndipo anapoongelea hilo jambo kwamba lazima ulete kile ambacho umekitabikia kwa Bwana. Nikatolea mfano asubuhi na wazee wa zamani tulikuwa nao zamani, watakumbuka wakati tuko kanisani. Nikasema tulikuwa tunajiona kama wajanja, kumbe tulikuwa tunapoteza. Tulikuwa tunaenda Kariakoo tunanunua kanga siku za mavuno. Tunaenda na wakulia kule, wakulia tunanunua mayai, tunaongezea kwenye madhabahu ili watu wanunue mfuko wa sadaka uongezeke. Tulikuwa tunajipoteza. Ndio maana siku hizi Wakinga maduka yameongezeka Kariakoo. Tumewaletea madhabahuni sisi. Wakulia siku hizi hawaendi na baisikeli. Wakulia mpo, hawaendi na baisikeli. Siku hizi wanabeba na pikipiki. Hata Waha siku hizi wanalima miwa. Samahani mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema nini? Unapokuja madhabahuni kwa Bwana, kama unafuga kuku leta mayai, kama unashona njoo na nguo, kama unanunua mchicha kama Wakuria leta mchicha, tutanunua hapa hapa. Usiende kuuza ile ulete pesa. No, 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 no. Lazima ulete kile ambacho umekitabikia madhabahuni kwa Bwana. Kama ni mfanyakazi, ulete mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Matokeo ya utoaji wako ni muhimu kuyachunguza ili uweze kufanya mabadiliko kwenye utoaji wako. Usipofuatilia matokeo ya utoaji wako, utaendelea kutoa kila mwaka, unapata hasara. Mwaka jana ulitoa mavuno, ulipata nini? Kwa sababu kwa mfano una duka, ukatoa mavuno kwenye duka, alafu duka limefilisika. Unalima mashamba ya alafu unatoa sadaka kwenye mashamba, mashamba yameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utaingia magotini kwa Bwana kumuuliza Mungu kitu gani kimeendelea. Kwa hiyo matokeo ya utoaji wako ni muhimu sana kukutia nguvu ya kuendelea kutolea Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Utafanyaje ili sadaka yako ikubalike kwa Bwana? Kama la kwanza, fahamu kwamba sadaka yako ni mavuno. Lazima ukubalike wewe kwanza, kama tulivyosema. Lazima ukubalike wewe kwanza. Alafu jipange kutoa mavuno yako kwa moyo wa kupenda, moyo wa kupenda, moyo wa kupenda. Kusoma Kutoka 35 mstari wa 4 anasema hili ndilo aliloliagiza Bwana, nendeni kwa walio na moyo wa kutoa ukanitwalie sadaka zangu. Kwa hiyo mwenye moyo wa kupenda ndiye anaweza akatoa sadaka ambayo ni genuine, ndiye analeta mavuno yaliyo genuine. Sikiliza, juzi juzi hapa nikaa kanisa fulani na mke wangu, wakaleta mavuno tukanunua, kufika nyumbani yameoza. Sasa hatukutaka kusema maneno mengi kwa sababu tulitoa hela, si ndio? Na kutoa hela unataka kitu kio kizuri, lakini huyu na imani nyumbani aliacha vitu vizima. Matokeo ya matoleo yako yakoje? Unajiandaaje kumtolea Mungu mavuno? Unajiandaaje? Lazima uje na moyo wa kupenda, kama anavyosema Kutoka 25 mstari wa 2, anasema, anamwambia Musa, nenda katolea sadaka watu wenye moyo wa kupenda. Moyo wako unakupenda, unakuelekeza nini katika kumtolea Mungu?
Sadaka ya mavuno ni agizo. Anasema utanifanyia sikukuu ya mavuno yale uliyotabikia mashambani mwako. Na hapa anasema ili neno aliloliagiza. Kwa hiyo neno aliyoagiza Mungu lazima ulitimize ili usimame katika kama Wahaya ambavyo walikuwa wanaona kwamba kibuza magezi ni muhimu kuliko vyakula vyote. Na wewe jipange kuleta kibuza magezi chako madhabahuni kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Amena. Amen. Tusimame. Tusimame. Tumesema ili ulete madhabahuni kwa Bwana sadaka yako ipate kibali, lazima uanze kujileta wewe mwenyewe, ili Bwana akiangalia sura yako aone umemaanisha. Sasa tunaenda kumwambia Mungu atusamehe. Inawezekana huko nyuma hatukuangalia kuona kwamba Bwana anachotaka tutoe, twende sisi kwanza. Ninaomba unifuatishe maneno haya, funga macho yako. Sema, ee Bwana Yesu, ulikufa msalabani. Sema kwa sauti, ulikufa msalabani ukamwaga damu yako kwa ajili ya kunikomboa mimi, lakini mapito ya dunia yamenitoa madhabahuni pako. Yale niliyostahili kuyaleta kwako nimeleta duniani kwa miungu na kusikostahili. Leo nimesikia neno lako, naijia madhabahu yako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya sadaka zangu nilizotakiwa kuleta katika madhabahu yako, nimezitumia vinginevyo. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Achilia damu yako iende kila madhabahu iliyopokea sadaka zangu, ikanifanyie fidia na kukomboa kila iliyo halali yangu katika jina la Yesu. Mwaka huu ukawe ni mwaka tofauti kwenye maisha yangu. Mavuno ya mwaka huu yakakomboe nyumba yangu. Ninapokwenda kuiandaa, nikaandae katika kicho na moyo wenye utulivu na mawazo ya kuangalia wewe. Nyumba yangu ikakuangalia wewe, watoto wangu wakarithi kilicho bora katika kukutumikia kwa damu ya Yesu. Uzao wangu ukakutolee wewe sadaka zao katika jina la Yesu. Ee nyumba yangu, muhimidi Bwana. Ee nyumba yangu, muhimidi Bwana. Ee nyumba yangu, muhimidi Bwana katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kunitunza. Ninaamini nafsi yangu itakuinamia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.
Tuketi na pokee ujumbe wa neno la Mungu kwa mazito matatu ambayo ni barikiwe sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Amekumbusha mengi sana juu ya mavuno na juu ya kusema neno juu ya sadaka. Ukisoma kitabu kile cha Ayubu, Mungu anasema unitolee dhabihu zako. Ayubu 22 mstari wa 27 na 28 anasema, unapotoa sadaka sema neno nami nitalithibitisha. Niliwaambia watu mahali juzi, nilikuwa kwenye msiba kwenye moja ya mtaa wetu. Januari mwaka huu, yule baba alitoa sadaka ya mavuno, ilikuwa mwaka jana, kwa hiyo akaitoa mwaka huu. Alipoileta ile sadaka, kama alichosema mtumishi wa Mungu, alikuwa hajainenea chochote. Yeye alileta kama kawaida, alikuwa na deni, kwa hiyo ameileta, kaleta jogoo. Kwa hiyo wakati ya ibada inaendelea tangu asubuhi, wakati wa kuja kufanya mnada, ile jogoo akawa amefariki, yaani amekufa. Sijui kuku anafariki anakufa, mimi sijui Kiswahili jamani, nadhani kufariki ndio neno sahihi eti, au kufa. Wa biolojia wataniambia. Sasa alivyoona yule jogoo wake hauzwi, ikabidi amuulize mzee wa kanisa, mbona jogoo wangu nimeleta mavuno haumuuzi?
Wanatumia kanuni hiyo hiyo. Na sisi Wakristo tuliopewa wengi hawatuitumii hiyo kanuni, tunatoa kama desturi. Sadaka ni ibada, ni maombi. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 12, Biblia inasema walipompa Samueli yule mwanakondoo akamtoe. Wakati anamtoa tu, Samueli alisema neno, na lile neno Mungu akashusha kishindo, wakakombolewa wale watu. Yule baba ni mzee wa miaka mingi, na mimi kwenye msiba ndo nakuja kuambiwa, ndio ananiambia bana, baba alitamka mwenyewe kwenye sadaka yake kwamba anaondoka. Nami nikamwambia mzee, kwa nini msingemwambia akafuta siku ile ile alipokuambia wewe utakuwa ufute? Sababu yule mzee ananiambia, mchungaji, naumia kwa sababu baba huyu alipotoa nini, nilipomjibu akatamka kabisa, kwa hiyo mwaka huu ninaondoka. Na mimi nikamtania tu, mzee uondoke bwana. Akasema hapana, naondoka. Sasa kumbe kwa alikuwa akija ibadani anaikumbuka ile sadaka yake kila akija. Na siku moja akaniambia, mimi mtaani tunataniana tena, anapenda kuongea Kiingereza sana. Akaniambia bwana, nilitoa sadaka bwana akafa. Sasa sijui hivyo hivyo. Na kweli ikawa kaondoka vizuri, lakini bado alikuwa na memory ya kile, lakini ilikuwa bado alikuwa sio staili yake. Ukitoa sadaka, tamka neno linalokufaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wewe ametuambia kile unachotoa Mungu anasema atakiongeza. Amesema vizuri. Amewatalia Wakuria hapa wanani. Sio kule sisi tuliozaliwa kule kwetu mnatujua. Tuliozaliwa kwetu si mnajua? Kahawa tulikuwa tunaongoza na zilikuwa zinaenda kanisani, yaani ukija kanisani sadaka ni kahawa. Ndizi zinatolewa. Wakaja KNCU tukasema sasa hivi hatupeleki kanisani humu. Ndizi zikaenda. Mungu sijui akafanyaje, kahawa kwisha, ndizi kwisha, tunalia, mvua zilikuwa zinatiririka hivi, mvua hamna. Tukasema maparachichi ndio yaende kanisani. Yaani ijaa maparachichi mpaka sebuleni. Na sasa hivi tumeondoa kanisani, wamekuja Wachina, yametoweka. Yaani ni vitu vipo. Mungu anasema apandacho ndicho atakacho. Unasema njoo. Nashukuru sana Gambireki. Nimepatia hapo. Gambireki ndio hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie na wewe katika sikukuu ya mavuno. Zungumza na familia yako, zungumza na wewe. Bwana asifiwe. Hata kama ni mtu anamwambia Bwana kaweke mafuta kwenye gari, tamka neno, kwa sababu yeye atasema Mungu akubariki. Sasa anakubariki kwenye lipi? Hujatamka. Alichosema Kaini ametoa, hamna kitu. Sulemani ametoa, Mungu hakuona, Mungu akashuka akamfuata usiku, wewe umetoa sadaka nimeiona, lakini hamna kitu umesema. Hebu sema sasa. Ndio akasema. Mwambie jirani yako, unapotoa shukrani ya wiki, tamka neno. Bwana asifiwe.